Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na viongozi walioko katika mikoa ya mipakani kutozuia makampuni ya Kitanzania yanayoingiza mbolea kutoka katika nchi jirani. Kauli ya Waziri Bashe ameitoa katika kikao cha wizara na makampuni ya usambazaji wa mbolea kilichofanyika mkoani Dodoma, na ameitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA kuhakikisha wanaihakiki na kuithibitisha mbolea hiyo.
Nataka nitumie mkutano huu na ningeomba wanahabari popote waichukue hii message. Wenzetu wa TRA, wenzetu walioko mipakani, wenzetu walioko kwenye mikoa iliyo kwenye mipaka, wenzetu katika hizo nchi zinatoa nini? Ruzuku. Ndio maana mbolea yao iko chini. Wasizuie Mtanzania yoyote anayeweza kupata mbolea kutoka nje ya bei rahisi kuiingiza. Wasimzuie. Wasifanye nini? Na nimewaambia TFRA, mtu anayetaka kuagiza mbolea kutoka nchi ya jirani ambaye anaweza akapata mifuko 100, mifuko 50, mifuko mingapi? Na nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, ndugu yangu Omera, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, wa Songea, nani Ruvuma, nimeongea na mkuu wa mkoa wa Songwe, sawa, mkuu wa mkoa wa Rukwa, sawa. Yoyote atakayekuzuia nendeni ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu kama wewe unaweza kuipata upande wa pili wa Tunduma mbolea kwa shilingi 60,000 na unaweza kuiingiza wewe, hakikisha tu ofisi ya TFRA iliyoko mkoani imechukua sample na kuthibitisha ile mbolea ni mbolea bora. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo nendeni, mkikamatwa msisite kunitafuta. Wengine wanazuiliwa na wananipigia, naongea na wakuu wa mikoa, wanaachiwa, wanaingiza. Mmenielewa? Lakini nitawapa. Mmenielewa? Nendeni. Lakini sasa wewe ukipata kule kwa 60,000, kwa sababu umeikuta huku inauzwa 120,000, na wewe usitake kuuza 120,000 sasa. Lakini lingine la msingi ambalo nataka niwapeni tu moyo, ambalo ni muhimu sana mlijue, tunatazama mfumo bora sahihi ambao tunaweza kufanya subsidy. Nataka niulize leo mbolea ni 120,000 la. Serikali ikisema mtanunua kwa 60,000. Sawa? Wakulima hivi watakataa kuchangia kilo moja ya mahindi shilingi 10? Eh? Hawawezi kukataa. Umeelewa lakini? Kwa hiyo tuta design a system ambayo itakuwa revolving, kwa sababu matatizo mengi ya fedha za subsidy nyingi zinakuwa ni one way, hazina njia ya kufanyaje kurudi, ili kuufanya mfuko ufanyeje uweze kuhudumia sekta kwa muda mrefu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie na nyinyi nendeni kule mkawaambie wakulima, tutatumia mazao yetu wenyewe kutafuta njia ya kupata pesa ambazo zitatoa ruzuku kwenye pembejeo. Wala msiwe na hofu. Na serikali itaweka seed capital ili ile fedha ifanyeje? Izunguke. Kwa hili nitaka niwaambie. Crop cess tutaendelea kulicommunicate kwa sababu sheria haitaki mlipe, na tutaendelea communicate na wenzetu wa TAMISEMI ili tuweze kujadiliana. Kuna mengine, mfano nyinyi mlioko Songwe mna bahati, mna mkuu wa mkoa ambaye alikuwa Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Omari, mkienda kumlilia ili issue la TANROADS atalimaliza, na mimi nitampigia simu kumuomba afanye intervention. Nawashukuruni sana.
Vikao hivi ni muhimu sana. Sisi kama wakala tulikuwa tunatamani sana kukaa na wadau wetu wazalishaji wa mbegu ambao tunasaidiana nao kama private sector kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Lengo lilikuwa ni kwanza kushirikishana uzoefu, tunabadilishana uzoefu kwa sababu wao kuna mambo wanayajua sisi hatuyajui, na kuna fursa ambazo sisi tunazo wao hawazijui. Kwa hiyo tumeamua kufanya vikao hivi vitatu, tukae nao pamoja, tujadili fursa kwa pamoja, tujadili changamoto, tuone namna gani tunaweza kwenda pamoja na private sector katika uzalishaji wa mbegu. Tunakubali kabisa na tunaelewa kwamba mahitaji ya mbegu ni makubwa, na sisi kama serikali hatuwezi kwenda peke yetu. Kwa kuwepo kwa private sector kama wafanyabiashara mbalimbali, Tunaweza tukaenda nao pamoja ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo lengo la vikao vyetu hivi ni kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunajadili, lakini sio sisi tu, pia kuishirikisha wizara ili waweze kuona namna gani tunaweza kusaidika katika safari ya kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini.
Na ukizingatia kwa takwimu zilizopo na kwa uzalishaji uliopo wa mbegu, hatujafikia hata robo ya matakwa au uhitaji wa mbegu kwenye nchi yetu. Kwa maana yake tuna mwendo mrefu sana wa kwenda kuwawezesha wakulima, lakini sasa kuziwezesha agency kama hii ASA ili na yenyewe wafikie wakulima wa chini moja kwa moja. Wito wangu kwa vijana nchi nzima ni kwamba ni wakati sasa tukitambue kilimo kama biashara. Wengi tumekuzwa kwenye mazingira ya kukiona kilimo kama kazi ambayo haiwezi kutukomboa kwenye umaskini, lakini ni wakati sasa tubadilishe mtazamo huo. Kilimo hasa hiki kilimo cha mbegu bado tuna uhitaji mkubwa sana. Mwaka uliopita tumefikia kiwango cha nadhani tani kama 61,000, wakati mahitaji halisi ya nchi yetu ni kama tani 300,000. Na kama ASA wako tayari kuwa soko la mbegu hizi, maana yake sisi vijana tunayo fursa hapa. Tuingie tuzalishe mbegu kwa weledi ambao tutaelekezwa na wataalamu wetu, tunaiuzia ASA ili iweze kusupply kwa wakulima nchi nzima. Manake kuna fursa kubwa hapa kwenye kilimo ambayo vijana tukiichangamkia ni nafasi kubwa kabisa ya kutupunguzia changamoto namba moja yetu ambayo ni ajira, lakini kutukuzia vipato vyetu, lakini pia kuisaidia nchi yetu kwa maana ya mapato na mambo mengine.